Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo nimekuletea uchambuzi kulingana na taarifa iliyotufikia ambapo askofu wa jimbo la Katoliki Musoma alitoa kauli kuhusiana na yale vitendo vilivyofanywa na jeshi la polisi kurusha mabomu ya machozi ndani ya eneo la kanisa kuu la jimbo hilo wakati wa kuwafurusha wanawake wa BAWACHA ambao ni baraza la wanawake Chadema. Kwa hiyo kwenye hiyo mkasa huo, Askofu Michael Msonganzila alitoa taarifa kali akilaani kitendo cha polisi kurusha mabomu ya machozi ndani ya eneo la kanisa kuu la jimbo Katoliki la Musoma. Tukio hili lilitokea wakati polisi walipokuwa wakiwafurusha wanawake wa BAWACHA ambao walikuwa wakifanya shughuli au mkutano ndani ya eneo la kanisa. Askofu ameitika kitendo hicho kuwa ni laana na ukosefu wa ukomavu. Amesema mabomu hayo hayakuathiri wanasiasa pekee, bali watoto wadogo na wazee waliokuwa wakitoka au kuingia kwenye ibada. Amesikitishwa na mwelekeo wa sasa wa jeshi la polisi, akisema jeshi limekuwa likitumia nguvu kubwa dhidi ya raia wasio na silaha badala ya kulinda amani kwa njia za majadiliano. Amependekeza jeshi la polisi lifanyiwe mabadiliko ya kifikra kwa kuingiza wataalamu kama wanafalsafa, wasosiolojia na waanthropolojia ili jeshi likomae na kuacha kutumia nguvu kama suluhu ya kila kitu. Amesema eneo la ibada ni patakatifu na linapaswa kuheshimiwa, na kurusha mabomu ndani yake ni kitendo cha kikatili kinachochochea uadui kati ya raia pamoja na jeshi. Askofu amekumbusha kuwa jamii bado ina majeraha ya matukio ya Oktoba 29 mwaka 2025 ambapo zilikuwa ni ghasia za uchaguzi ambayo hayajapona na vitendo hivi vipya vinaongeza vidonda kwenye majeraha. Tukio hili linakuja katika muktadha wa mvutano mkubwa kati ya polisi na wafuasi wa upinzani au makundi ya kidini. Wanawake wa BAWACHA walikuwa wakifanya shughuli au mkutano ndani ya eneo la kanisa, eneo ambalo kisheria, kimila linachukuliwa kuwa patakatifu na halina silaha au vurugu. Kurusha mabomu ya machozi ndani ya kanisa ni ukiukwaji wa uhuru wa kidini kulingana na kifungu cha 19 cha Katiba ya Tanzania na kifungu cha 8 cha Mkataba wa Haki za Binadamu na Watu wa Afrika. Askofu amesisitiza kuwa kitendo hicho kinaathiri watoto na wazee na hivyo kinakiuka kanuni za kimataifa za ulinzi wa raia wakati wa matumizi ya nguvu, yani UN Basic Principles on the Use of Force and Firearms by Law Enforcement Officials. Pendekezo lake la kuingiza wataalamu wa falsafa, sosiolojia pamoja na anthropolojia katika mafunzo ya polisi ni la kina na la kimkakati. Jeshi la Polisi Tanzania limekabiliwa na shutuma za matumizi ya nguvu kupita kiasi tangu uchaguzi wa mwaka 2025, ambapo ripoti za Human Rights Watch pamoja na Amnesty International zimeripoti mamia walikufa au kujeruhiwa wakati wa maandamano. Pendekezo hili linaweza kuwa hatua ya kurekebisha mwelekeo wa polisi kutoka force first kwenda kwenye dialogue first. Askofu amekumbusha majeraha ya Oktoba 29 mwaka 2025, ghasia za uchaguzi ambazo ripoti za UN na Crisis Group zinaonyesha mamia walikufa na maelfu kukamatwa. Vitendo vipya vinaongeza majeraha na hivyo kuathiri uponyaji wa jamii. Tanzania ina historia ya uhuru wa kidini. Katiba inahakikisha uhuru wa ibada, lakini hivi karibuni kulikuwa na shutuma za ukiukwaji wakati wa maandamano na mikutano ya kisiasa. Ripoti za LHRC, yani Legal and Human Rights Center, Machi mwaka 2026 zinaonyesha kuwa matumizi ya mabomu ya machozi katika maeneo ya kidini au ya umma yameongezeka na hivyo kuongeza uadui kati ya raia pamoja na jeshi. Askofu Msonganzila amekuwa sauti ya haki katika jimbo lake la Musoma na kauli yake inaungana na wengine kama askofu wa Dodoma na viongozi wa kidini wengine ambao wamelalamika matumizi ya nguvu kupita kiasi. Hii inaweza kuwa ishara ya kuongezeka kwa kushiriki wa viongozi wa kidini katika masuala ya haki za binadamu na demokrasia. Kauli ya Askofu Msonganzila ni ya kishujaa na ni ya wakati unaofaa. Kurusha mabomu ya machozi ndani ya kanisa ni ukiukwaji mkubwa wa uhuru wa kidini na haki za binadamu, na inaonyesha ukosefu wa ukomavu katika matumizi ya nguvu na polisi. Pendekezo lake la kuingiza wataalamu wa falsafa, sosiolojia na anthropolojia ni la kimkakati. Jeshi linahitaji mafunzo ya kifikra ili kuelewa jamii na kutumia majadiliano badala ya nguvu. Majeraha ya Oktoba 29 mwaka 2025 bado hayajapona na vitendo vipya vinaongeza uadui.
Viongozi wa kidini kama Askofu Msonganzila wana jukumu muhimu la kuwa sauti ya haki na uponyaji wa jamii. Serikali na jeshi la polisi vinahitaji kuchukua hatua za kurekebisha, uchunguzi huru wa tukio hili, mafunzo mapya na mazungumzo na viongozi wa kidini na kijamii. Tanzania inahitaji kurudi kwenye misingi ya amani na hekima ili kuepuka kurudi nyuma katika migogoro ya kidini na kisiasa. Wasikilizaji, kauli ya Askofu Msonganzila ni wito wa haki na uponyaji. Tunafuatilia maendeleo ya tukio hili na majibu ya serikali. Endelea kutusikiliza na tutaendelea kutoa maoni yetu kulingana kadri yanavyotufikia. Je, wewe ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii, una maoni gani kuhusiana na haya yaliyotokea huko Musoma? Je, polisi walikuwa wana ulazima wa kutumia nguvu kubwa kiasi hicho mpaka ndani ya kanisa? Nini maoni yako? Tuachie maoni hapo na sisi tutakurejelea kadri tunavyoweza.